Ubaya ni lazima aishi maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu aliyetafuta mali kwa ubaya ni lazima aishi kwa ubaya. Kila jambo ukilifanya kwa ubaya ni lazima uishi kwa ubaya. Manake ubaya unamfanya mwanadamu asimkaribie Mungu, unamfanya Mungu awe mbali na wewe kwa sababu ya ubaya. Ninaomba tusome kitabu cha Isaya, Isaya 57.
Iko wapi? Iko wapi simu?
Isaya 57.
Iko wapi simu?
Isaya 57 mstari ule wa 19 na 20. Hapo ndipo tutakaposoma maneno ya Mungu. Uyasikie mtumishi wa Mungu unapoenda kusomea maneno haya, usifikiri mimi ninajitungia maneno hapa. Uyasikie maneno ya Mungu ninayoenda kutamka hapa,
Isaya.
ili uone Biblia inachokuambia. Isaya 57 mstari wa 19 na 20. Hakuna maiki nyingine?
Amina. Neno la Bwana linasema, mimi nayaumba matunda ya midomo.
Ndiyo.
Amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Amina. Mstari mmoja huo anasema, mimi ndiye ninayeumba matunda ya vinywa vya watu. Yaani Biblia inasema kwa kinywa chako utaamini, na kwa kinywa chako utakiri, na kwa kinywa chako kupitia wewe utaokolewa. Kwa hiyo Yesu anasema mimi ndiye ninayeumba matunda ya kinywa chako, na kwa wewe uliye mbali utaokolewa kwa kinywa chako, na wewe uliye karibu utaokolewa kwa kinywa chako, sawa sawa na Mungu anavyoagiza. Kwa kukiri kwako atakuponya, kwa kukiri kwako atakurehemu, kwa kukiri kwako atakusamehe, kwa kukiri kwako atakuondolea matatizo ulionayo katikati ya nyumba yako, katikati ya ndoa yako, katikati ya biashara yako, katikati ya mambo yote yanayokuzunguka, maana umeshakiri. Biblia inasema kukiri kuna nguvu. Ukishasema Yesu ni Bwana, maana yake umemkaribisha Yesu ili aje kwenye maisha yako, ili atengeneze maisha yako. Yesu anachokitaka jioni ya leo, ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu anaokoa, anakuhitaji Baba. Mungu hajalala, hajasinzia, bado anakuona kwenye shida yako, bado anakuona kwenye teso lako. Yesu anachokitaka.